Wacha nikwambie Gaucho, umeenda kwa serikali ya Ruto kwa sababu ya Raila. Sisi umetupata hapo tukisupportingi Ruto. Wewe umeenda kwa sababu ya Raila. Sasa wacha nikwambie Gaucho, na sikuogopi.
Lakini Gaucho alionekana kwa kamera akikwambia, akikupea pesa akakwambia anataka usupport Raila Amolo Odinga, Raymond Amolo na wengine wenye unajua.
Bwana, hata mimi mimi Raila sijaanza kumsupport sahi, ilianza kitambo.
Una yapi ya kusema kwa hayo?
Lakini yeye anatumia kina Raymond Omolo wampe pesa akuja tutumie sisi, unaona?
Gaucho?
Gaucho atutumie sisi, apewe pesa huko, akipewa huko pesa nyingi, anakuja anaita Heart of Lion, maana amejua kale ni kashida ndakapea 3,000 kaende kasi. Ushainisikianga kwa mdomo yangu nikiongea about Raymond Omolo? Maana mimi situmii kama kiatu.
Na lakini uliambiwa uheshimu Raymond Omolo, unaongea mambo mazuri kwa Raymond Omolo, ndio maana ulipewa kitu ndugu yangu.
Wewe ushaisikia nikiongea kwa Raymond Omolo? Ushaisikia? Ushaisikia? Maana wale wenye wanaongea ni wenye wamepewa pesa nyingi. Kwani mimi nimekuwa kama nguo za Gikomba yenye nanunuliwa tu papu na shilingi 10. Baba, hata
Na lakini ndugu yangu muonekano kwa video mbili ukipewa pesa usupport Raymond Amolo. Na hiyo pesa mimi siwezi sema ati ni 3,000 venye umesema 3,000. Inaweza kuwa labda ni pesa nzuri tu ulipewa ndugu yangu.
Pesa mzuri aje na kila Mkenya aliona bwana. 1,000, 2,000, akihesabu. Hakuna pesa nyingine ati alinipatia ati nje. Hiyo. Na hata hiyo pesa yenyewe akinipatia, nililipa bodaboda shilingi 500 kunitoa huko mpaka nifike huko. Nilibaki na pesa ngapi? 2,500. 2,500. Nikakuja pia, si unajua kitu inaitwa, unajua lazima ukiwa na watu lazima watakunywa kunywa kitu. Nilibaki na nini? Unaona? So kwa hivyo mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi. Mimi sitakubali kutumiwa na Gaucho. Nimekataa. Sita. Nataka nikuambie Gaucho. Gaucho, ulikuwa umenichukua kama suruali ya malaya. Ulikuwa unadhani utanitumia mimi. Na ndio kwa maana unatupatia pesa kwa kamera ili uweze kuuza jina kupitia sisi. Wacha nikwambie Gaucho, wewe umeenda kwa serikali ya Ruto kwa sababu ya Raila. Sisi umetupata hapo tukisupportingi Ruto. Wewe umeenda kwa sababu ya Raila. Sasa wacha nikuambie Gaucho, na sikuogopi. Maana ile kitu mahali imefika, wewe Gaucho mwenyewe ukaniambia kwa kamera utanilipia nyumba miezi 6. Wewe Gaucho kuja kupigia simu unasema haujui vitu kama hizo. Kwani Gaucho ulikuwa unafikiri mimi ni mjinga ama mimi ni mtoto ama kwa sababu unaona nimenyamaza? Na ndio kwa maana unakuja kusema, unaanza kunitukana kuniambia ati mimi nimekufanyia kazi gani? Umesahau mimi ndo nilikuwa nakupigania hapa Jacaranda. Mpaka watu wanataka kunipiga. Watu wa kwenyu, Wajaluo wenyu wanataka kunipiga. Wewe nakupigania. Wale wakupigania unawapatia karibu 50,000. Mimi mwenye nakupigania unanipatia shilingi 3,000. Kujia hiyo 3,000 yako. Usifikiri mimi ni mtu niko na shida. Kujia hiyo 3,000 yako nitakurudishia na nikuongezee na zingine juu mara tatu. Kwa hivyo acha nikwambie Gaucho, usione mtu amenyamaza ukafikiri ni mjinga. Mimi si mjinga. Vile unaniona mimi hivi, si mjinga Gaucho. Umenibeba viutoto sana. Hata unakuja kunigombanisha, unakuja kunilete juu. Mimi nasema hivi Gaucho, mahali imefika, wewe ni mwanaume, mimi ni mwanaume. Na mimi nakuambia mimi niko kwa serikali ndani. Hata Raila atoke kwa serikali bado mimi ndabaki. Lakini wewe si utatoka. Kumaanisha wewe ni pretender. Wewe ni mtu umekalia tako moja. Hauko sure kitu yenye unafanya. Kwa hivyo mimi wacha nikuambie ndugu yangu Gaucho, mahali imefika, hata kama ni urafiki ishe. Maana wewe mwenyewe uliniambia nini? Uliniambia mimi haukuwa unaniita. Si ulinitukana ukaniambia ati ni Peti ndo alikuwa ananileta hapo hivyo. Kwani nikipiga content zako hapo hivyo nikikutetea na watu wenyu wote wamekuabandon, wamekurusha huko, mimi ndo nakutetea. Lakini mimi mwenye nakutetea, mimi ndo unanikanyagia. Mimi ndo unaninyang'anya. Nakuja hapo kwa kamera unatoa shilingi 3,000 ukinipatia. Wengine unawapatia pesa zenye shilingi 50,000. Kwani ulikuwa unaniona mimi ni kama suruali za Gikomba za kununua 3,000? Unatumia brand yangu kujitengeneza kisiasa. Mimi nasema hivi bwana, saa hii imefika, nimenyamaza, nimekuwa nimenyamaza. Na wakati umenitukana sasa ndo umeamsha wazimu zangu. Haujui kwa nini najiita Heart of the Lion? Maana mimi siogopangi. Umeamsha wazimu zangu mwenyewe. Unakuja kuanza kunitukana, ati unanitukana. Mwanaume utukana nangi. Na ukiona mwanaume mwenye anatukana mwanaume mwenzake, ako na shida ya akili. Mimi nataka niseme hivi Gaucho.
Wewe mahali imefika, nilikuwa nimekupea heshima zako, lakini nimekuona wewe ni mtu wa PR. Ni PR. Unaanza kuambia Wakenya wakisikia ati hiyo miezi 4 mimi nitakupatia. Ikishafika nje ya kamera na kupigia simu sasa hata unaniambia ati tuko na biashara gani na wewe? Bwana, tuko na biashara, maana nilikuwa nakupigania. Nilikuwa nakupigania, hiyo ni biashara. Mbona hawa wenye unawapatia pesa wako wanakupigania? Si hao ndo walikuwa wanakutukana? Wale walikutukana ndo uliwapatia pesa. Pesa nyingi. Mimi mwenye nilikuwa nakupigania mpaka napigwa mangumi hapa hapa Jacaranda hapa. Mpaka napigwa hata teke, mpaka unapata watu wanataka kunipiga kwa sababu yako. Maana wewe hawakutaki hapa hivi. Lakini mimi najaribu kunikitangaza jina yako. Na ndio kwa maana wanasema kuna watu wengine kuuza majina yao ni kama kuchukua nyama ya nguruwe kwenda kuuza kule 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 kwa Waarabu, haitanunuliwa. Nilijaribu kuuza jina lako hapa Jacaranda ilikataa. Eh? Lakini wale ambao hata wakupiganii, hao ndo wamekuja unawahesabia pesa nyingi. Bwana, acha nikwambie, hizi pesa hata pia sisi tunaenda kupanda hapo hivyo. Na ndio kwa maana ninasema hivi, Gaucho, ile kitu yenye iko na wacha ifike mwisho. Umenitumia sana. Umenitumia kama kondomu ukinitupa kwa garbage. Umenitumia viujinga sana. Na mimi acha nikwambie, nimesoma. Ninaweza kuwa nimenyamaza hivi, lakini mimi nimesoma, ninajiunderstand vizuri. Ninajiunderstand. Wewe ndio ulikuwa unasema ati tuanze sijui kwa kunini. Yaani ulikuwa unatupatia instructions. Unatupatia instructions. Sasa hiyo unatupatia juu umeshajua utatumia hiyo njia kutengeneza pesa kwa majina yetu. Mimi sasa hivi acha nikwambie, imefika mwisho na imefika mwisho. Sitakubali utumie jina langu kutengeneza pesa. Unatuweka kwa kamera ukitupatia pesa. Eh? Ndio sasa uweze kutuua sisi, wewe uweze kujijenga. Na mimi nasema nyinyi, unasema mtu yeyote unaenda kupatiwa pesa kwa kamera. Hebu fikiria, mzungu mwenye alisema think twice hakuwa mjinga. Hakuwa mjinga. Hata mimi na regret sana. Unanipatia shilingi 3,000 alafu hizo ndo nakuja kunitukana nazo. Mimi nakwambia kama ulikuwa unaona mimi nakuabudu, hiyo 3,000 kujia mimi nitakupatia iko na nakuongezea na zingine. Usifikiri mimi ni mjinga nikikujanga hapo hivyo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii mambo ya madharau na ifike mwisho. Hii mambo ya matusi na ifike mwisho. Hii mambo ya kuona ati sasa wewe uko top na wengine wako chini ifike mwisho. Ifike mwisho. Ifike mwisho. Hatuwezi kuwa tunakaa nyumba moja na mwingine kwa sababu ati yeye ako top anataka kudharau wengine. Hiyo game ifike mwisho. Na ifike mwisho. Mimi nimekuambia na siogopi, na nimekuambia sikuogopi, na nakuambia ukweli. Ninakuambia ukweli. Maana sasa hii imefika mahali hautatumia watu.
Okay, nikuulize Mr. Hart, inaweza kuwa una clout chase na jina Gaucho ama nini? Juu Gaucho ni jina kubwa ndugu yangu.
Mimi si clout chase na siwezi clout chase. Mimi naongea ukweli. Maana huyu Gaucho ndio mmoja aliniahidi kwa macho za Wakenya. Za Wakenya mamilioni wakiona hiyo video akisema ati hiyo pesa nitakuongezea yanyu miezi ngapi, miezi ngapi? 4. Nilipopigia Gaucho simu na alikuwa ameniambia nimpigie hii wiki. Ile kitu yenyewe jamaa aliniambia, nikasema huu ni mwanaume, ni mnyama ama ni mwanadamu?
Na umeonekana kwa video juzi, wakikuexpose unalala pale Jacaranda. Inaweza kuwa ni ukweli ama ulikuwa umetegemea Gaucho ndio upate nyumba?
Yes, mimi ndio ninapitia changamoto zangu, si ndio?
Yes.
Lakini siwezi tegemea Gaucho, siwezi.
Na si ulionekana kwa video akikupea 3,000 ndugu yangu.
Ile 3,000 akinipatia, hata hakuna mali nisaidia mali pakubwa. Unasikia?
Lakini si ulichukua ndugu yangu, kuchukua.
Ndio kuchukua. Unajua ukiwa na njaa utachukua tu kwa sababu hauna mali, unaona? Utachukua. Unaona? Sasa mimi nilichukua kwa sababu nilikuwa na njaa ya saa hiyo. Unaona? Nilikuwa na njaa.
Sasa yuko sawa.
Sasa mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi. Si ati niko sawa, unaona? Lakini usikuje upatie wenzako ati sasa ndio kuja uanze kuwatusi. Unatumia zile pesa zako kutukana wengine.
Na tujiona Gaucho akikutusi ndugu yangu kwa video, bwana, tujiona Gaucho akikutusi.
Mimi alinipigia simu akanitusi. Wewe unasema nini wewe? Wewe ungesikia ile matusi yule jamaa alikuwa ananitusi. Hata nilikuwa nafikiri ni vile bibi anaweza kukutusi. Kwani Gaucho ni mwanaume? Unaweza tusi mwanaume mwenzako hivyo? Mwanaume hufai kutusi bwana. Ni vitu mnaongea mnaelewana, eh? Lakini alinitukana bwana, ati kwani unanifanyia kazi nini?
Kwani mimi ni nini? Wewe ni kabila yetu.
Na lakini Gaucho alionekana kwa kamera akikwambia, akikupea pesa akakwambia anataka usupport Raila Amolo Odinga, Raymond Amolo na wengine wenye unajua.
Bwana, hata mimi Raila sijaanza kumsupport sahi.
Una yapi ya kusema kwa hayo?
Ilianza kitambo. Lakini yeye anatumia kina Raymond Omolo wampe pesa, akuja tutumie sisi, unaona?
Gaucho.
Gaucho atutumie sisi, apewe pesa huko, akipewa huko pesa nyingi, anakuja anaita Heart of Lion, maana amejua kale nikashida ndakapea 3,000 kaende kasi. Ushainisikianga kwa mdomo yangu nikiongea about Raymond Omolo? Maana mimi situmii kama kiatu.
Na lakini uliambiwa uheshimu Raymond Omolo, unaongea mambo mazuri kwa Raymond Omolo, ndio maana ulipewa kitu ndugu yangu.
Wewe ushaisikia nikiongea kwa Raymond Omolo? Ushaisikia? Ushaisikia? Maana wale wenye wanaongea ni wenye wamepewa pesa nyingi. Kwani mimi nimekuwa kama nguo za Gikomba yenye nanunuliwa tu papu na shilingi 10. Baba, hata
Na lakini ndugu yangu muonekano kwa video mbili ukipewa pesa. Usupport Raymond Amolo. Na hiyo pesa tuwezi, mimi siwezi sema ati ni 3,000 venye umesema 3,000. Inaweza kuwa labda ni pesa nzuri tu ulipewa ndugu yangu.
pesa mzuri aje na kila Mkenya aliona bwana. 1,000, 2,000, akihesabu. Hakuna pesa nyingine ati alinipatia ati nje. Hiyo. Na hata hiyo pesa yenyewe akinipatia, nililipa bodaboda shilingi 500 kunitoa huko mpaka nifike huko.
Hello.
Nilibaki na pesa ngapi?
Uh,
2,500. 2,500. Nikakuja pia, si unajua kinatonga, unajua lazima ukiwa na watu lazima watakunywa kunywa kitu. Nilibaki na nini? Unaona? So kwa hivyo mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi. Mimi sitakubali kutumiwa na Gaucho. Nimekataa. Sitakubali na sitaki. Unaona? Wacha nipambane na shida zangu, Mungu ataguza mtu atanisaidia. Unaona? Hata vile Wakenya wanaona vile mimi nateseka, si waliona? Si waliona mpaka maisha yenye napitia. Lakini nataka kusema Mungu tu atagusa tu mtu mmoja atanisaidia. Sio Gaucho. Unaona? Sio Gaucho yenye anakupea pesa aanze kutangaza. 3,000 amepatia mimi alafu anaanza kunitukana naye. Unaona? Na ingekuwa amenipatia milioni 1, si angeniandika mpaka kwa gazeti ya Standard ama kwa Nairobians. Bwana, hiyo kitu na mimi nataka niseme hivi. Gaucho awache kutumia watu kama suruali ya malaya. Aache. Aache. Mimi sitakubali kutumiwa kama suruali ya malaya yenye natolewa na lala na mtu yeyote. Sitakubali. Unaona? Pia mimi niko na akili zangu na pia mimi ni mwanasiasa mwenye niko na maono, naenda mbali. Unaona? Mimi sio ule mwenye nitapatiwa ticket na niende nishindwe na bubu. Unaona? Mimi nikipatiwa ticket nitashinda.
Nani alipewa tiketi na bubu akashindwa?
Si Gaucho, si alipewa ticket akashindwa. Bubu akamshinda. Unaona? Mimi hata nikisimama pale kwetu Butula nitapita.
Hebu thibitisha maneno yako.
Mimi si wa kupatiwa ticket nishindwe na bubu ama na kipofu. Mimi nitashinda. Maana niko na akili ya kuzaliwa na akili ya kusoma. Mimi sitashindwa na bubu. Nitashinda. Wanasema ufalme inachukuliwa na nguvu. Haibembelezwi. Hata ni Biblia inasema hivyo. Inachukuliwa na nguvu. Na nguvu haibembelezwi. Sasa ukitaka kuwa kiongozi sio unakuja unapiga PR huku na we mimi hata nashindwa huyu jamaa ati ananitukana. Unanitukana na wewe mwenyewe unajua tu makosa yako. So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Gaucho, tuheshimiane, tuheshimiane. Na hata tuheshimiane tu kabisa. Tuheshimiane. Mimi nakuheshimu tu kwa sababu unanizidi na nini? Na kujuli, na uto tu pesa, unaona? Na mimi najua niko nakuja hiyo.
So kwa hivyo namheshimu juu ako na pesa.
Sasa unajua juu ako na pesa, sasa nataka tumheshimu, tumpigie magoti. Mimi sitampigia magoti, napigia Mungu peke yake magoti, sio Gaucho.
Sasa na nyinyi ni watu wa lengo moja ambalo ni la serikali, mnapigania nini?
Sasa yeye ndo ameanza vita. Unaona? Na wanasema ukiwa kama hujajitayarisha kwa kitu, usiakishe nyumba yenye itakushinda kuzima, ama usiakishe kichaka itakushinda kuzima.
So Mr. Hart, watu wameenda State House na wewe ni mtu wa serikali hukuenda State House. Inaweza kuwa labda hiyo ndo machungu yenye unaleta mbele ya kamera.
Mimi hata sina machungu ya kwenda State House. Unaona? State House mimi tuko na Aaron Cheruiyot, the leader of majority in Senate. Mimi ni mdai wake, hard wake hapa kwa ground. Anaweza nipeleka. Bado tuko na kina Sudi, wanaweza nipeleka. Maana wananiona kwa mitandao, wananiona vile mimi natetea serikali. Ruto ako hapo ni rais, unaona? Ananiona vile mimi nampigania hapa kwa ground. Unaona? Nikitukanwa majina na majina, unaona? Anaona mitandao, anaona. So, si ati kukosa kwenda State House inaweza fanya nikuwe na uchungu wa kwenda State House. Unaona?
Mimi ninaweza enda State House, unaona? Lakini yenye iko ni tuheshimiane na Gaucho. Tuheshimiane tu kabisa kabisa kabisa. Mimi nilikuwa nimemheshimu lakini mahali amefika, yani amezidi. Amezidi. Na mimi sasa sitakubali ati mtu unanitukana. Na mimi sijakufanya chochote. Ati hiyo 3,000 akujie 3,000 yake bwana, akujie. Na Wakenya nyinyi mumeona, akujie 3,000 yake.